Naam, alright, mpenzi mtazamaji, anasema kwamba ni kipindi ukipendacho cha msanii na sanaa, na kama kawaida nakupa wasanii ambao ni kutoka katika eneo hili la magharibi, eneo la haswa sana la Kakamega. Tunajaribu kuangalia wasanii ndani ya Kakamega, je, wanafanya nini au maisha yao? Pengine kuna wale ambao wamezama. Kuna msanii unajua alianza kupiga shughuli, mwisho wa siku akazama. Nini kilifanya akazama? Lakini yote tisa kumi, karibu ndani ya kipindi cha msanii na sanaa hapa Amaica TV, tukizungumzia sana masuala ya wasanii eneo hili, na pia vile vile kwenye ukurasa wetu wa YouTube Amaica TV. Ukienda pale kwenye ukurasa wa Facebook tafuta Amaica Radio, Amaica Media, utakuwa unatupata moja kwa moja, angalau mwisho wa siku uweze kufuatilia vipindi jinsi vilivyo. Na leo hii nipo na the best man, nasema kwamba msanii fulani hivi piga shughuli za kwake hapa kaunti ya Kakamega, na leo nataka ni muintroduce tuweze kupiga na yeye story, mwisho wa siku tuone je progress yake iko namna gani, na angalau mwisho wa siku atupe taswira ya mambo jinsi yalivyo kwenye ground. Mwite Inkman.
Yeah.
Inakuaje? Be flexible man. Yaani hapo kuwa free inakuaje?
Niko poa. Yeah.
So kitu basically kwanza utajiintroduce, uko na kamera kwako pale, piga intro ya kwako, useme wewe ni mtu fulani, alafu tuanze tupige story na wewe ndugu yangu.
Aha. Mi ni Inkman BC. BC ni Balloon Clan. Clan, a whole clan ya marapa, maproducer. Lakini apparently wengi wako Nairobi, mi ndo nilirudi Kakamega. Lakini shughuli bado inaendelea. Usishtuke mbona hii bandana.
Bana, bandana bana, ndugu yangu tena umebeba ndani ya interview.
Hii bandana sasa, hii ndio representation ya Balloon Clan.
Oh.
Mafans wetu, sisi wenyewe.
Ngoja ngoja, jiintroduce, tutakuja kwa hiyo kitu. Lazima nitaka kujua siri ndani ya hii bandana ni gani. Sema BC.
BC.
Tokea pande ipi?
Mi ni mzaliwa wa town, born and bred. Nimezaliwa Shihambi. Nimesoma hapa Kakamega Hill School, nimeenda Kakamega High.
Yaani mzee amesomea town, amesoma shule za kubwa kubwa, Kakamega Hill School. Akaja akasomea pale, wanasema kwamba Kakamega High School.
Kakamega High School.
Mkamaliza pale. Saizi makazi nakaa wapi bana ndugu yangu?
Sahii sasa nakaa center. Bado tu ndani ya town bado.
Pale ndani ya town. Sasa unafanya nini bwana?
Center biashara, nyumbani pia. Nilihamia center.
Karibu ndani ya Amaica TV, na ni kipindi cha msanii na sanaa, lakini na ndio maana leo tumekatisha hapo tuweze kupiga story ya kwako, kuanzia maisha yako ulianza vipi? Msanii haswa upande upi?
Mi ni mshairi, mi ni rapper, I'm a creative artist, urban poet, songwriter.
Oh. So kuanzia pale mazee, tuanze na hapa kwa rapping bana. Kuna drops zako umeziachilia sivyo?
Moto sana.
Moto sana. Tupe intro bana, alafu tuanze kupiga kuchambua kutoka nini, kutoka pale nyuma ulianzaje ndio ukafika pale pale.
Kwa usanii, mi nilianza kuimba kitambo. Kitambo sana. Apparently I was born in a musical family. Baba yangu na mama yangu walikutana kwa kwaya ya kanisa.
Baba na mama kwa kwaya kwa kanisa.
Yeah. So mimi I was born in a musical family. Nilianza kuandika mashairi kitambo sana. Nimekuwa kwa game. My first recording nilifanya around 2012. Yeah, nikiwa form 2.
First recording 2012 form 2.
Ilikuwa inaitwa Ushairi.
Ulikuwa unashauri.
Hata siwezi kumbuka lyrics za hiyo ngoma.
Mtu akikuangalia anaona ni kama kwamba huyu jamaa mzee ni kama si ni jamaa mdogo tu. Lakini 2012 form 2 tayari usha drop ngoma yako.
Ai, 2012 mimi nilikuwa form 2. Yeah.
Hiyo ngoma ilikuwa jina unaweza kumbuka jina pengine ama oh, ilikuwa tu ushauri.
Ushairi. Siwezi kusahau jina. Hata hapana, hata si ushairi. Ushairi ni ingine. Mazee nimesahau jina.
Unasahau jina. Lakini
Lakini iko kwani ukiangalia SoundCloud hivi, utapata hiyo ngoma ukiangalia kwa nini yangu.
Yaani ulikuwa umedondosha mpaka kwenye SoundCloud zote umeweka ndani.
Yeah.
Kuna ngoma ipi ambayo unaipenda pengine mwisho wa siku tuweze kujua huyu msanii tunazungumzia ni msanii wa aina gani?
Niko na ngoma among my favorite inaitwa Lumumba.
Tupe intro kidogo. Tupe katika intro kidogo kwa hiyo ngoma venye unajua real lines.
Balloon Clan, Jogo Waingo anawika Nairobi wanastuka. Ni nani hao, ni nani hao? Balloon Clan, Jogo Waingo anawika Nairobi wanastuka. Ni nani hao, ni nani hao?
So unasema kwamba kuanzia pale, yani kwa Balloon Clan. Sasa hii Balloon Clan ulianzaje ukaingia kwenye Balloon Clan bwana ndugu yangu?
So hii Balloon Clan, nilinotice hii journey ya mziki huwezi tembea peke yako. Yeah, juu production, audio production, video production, wasee tu wako kupea psych. Mse mwingine tu mwenye atapost ngoma yako mwenye si wewe. Yeah, so kitambo nilikuwa nafanya hii poetry tu kwa stage ile ya kuperform. Yeah, but sasa venye nikaanza kurecord mziki sasa hip hop, rap, nika notice hii journey peke yangu siwezi. Yeah, so the best thing ningedo ni watu wenye wako kando yangu wote, tuunde hii clan, alafu kila mtu atajua purpose yake. Mimi ni rapper, nyi wengi, kila mtu atajua purpose.
So sema ulileta kila mtu, sasa kila mtu ni rapper. Wewe ukachukua rapper, ule akachukua sijui what.
Alafu after hapo marapa wengine wakajoin na
Na hivyo ndio mkapiga Balloon Clan.
hivyo ndio ikakuwa Balloon Clan.
Bandana, hebu tuonyeshe Bandana sasa unabeba nini Bandana ndugu yangu?
Hii ni kama bendera yetu, ndio representation yetu.
Hii ndio representation yenu. So kuna ile style mnafunga, unafunga namna gani? Funga alafu tuone venye unaiweka kwa kichwa. Unajua huwa mnaifunga kwa kichwa, si ndio?
Lakini mimi sifungagi kwa kichwa, mimi hufunga tu hapa.
Oh. So hii ukifunga hivi mkikutana mnaona kwamba mnajua huyu ni wetu na pia vile vile ule ni wetu, si ndio?
Juu unajua kwa hip hop kidesign ni culture. Unaona kama Brooklyn Boys wanajirepresent na bandana ya blue. Kuna wengine wanaitwa aje, wala wanajirepresent na bandana ya green.
Tena kwa ile green
So ni culture kwa hip hop.
kwa hip hop. Lakini tuzame hapa katika familia yenu, ulizaliwa kwa musical family mazee.
Yeah.
Baba na mama walipatana kwa kwaya.
Kwa.
Wewe mwenyewe ukajipata pia ni muziki, unaanza 2000, 2012, si ndio?
Yeah.
Inkman. Jina kamili Inkman. Unajua watu tunasikia Inkman, Inkman. Jina kamili ulikuwa unasema ni jina gani? Kuna si jina nimesikia kule upande wa pili.
Naitwa Amani Lumumba.
Amani. Amani Lumumba.
Yeah.
Pia Lumumba ni baba.
Hapana. Ni coincidence tu.
Mzazi, by the way, turudi kidogo katika familia. Wakati unaingia katika kuimba, mapokezi yako katika mziki pale kwenye familia ilikuwa namna gani?
Sasa hiyo ni kitu moja funny sana. The fact that naimba secular music na nimekwambia wazazi wangu walikutana kwa kwaya.
Kwa kwaya.
Hiyo story ni ngumu sana kidogo. Hii miaka yote nimeimba, I really don't involve my family kwa mambo ya muziki, but my brother is among my biggest fans. Lakini jana hadi nikiongea na mzee nilikuwa namwambia kesho asubuhi sitaenda na wewe place unaenda, niko na shughuli ya kufanya. Nikamuexplainia, akaniuliza bado unafanya hiyo vitu? Nikamwambia yeye, akaniambia ni sawa, wewe ndio ufanye mambo yako.
Unasema mzee hakuwahi taka ama tuseme kwamba ampatani kabisa katika hii yako ya secular yeye ya kwaya.
Hapo ndio shida inaingilia.
Shida inaingilia.
Hata hii interview yako interested sana kusikia huyu jamaa ameenda kusema nini.
Baba anaitwa nani by the way?
Naitwa Robinson Lumumba.
Robinson Lumumba. Mama naye ni nani?
Christine.
Christine.
Yeah.
So wakati unaingia katika Balloon Clan mkatengeneza kikundi pale, umesema ukaishi Nairobi mazee. Unajua vile Nairobi life iko, inajua pengine life ilikupiga mazunguko pale Nairobi, maisha ilikuwaje ndiposa ukaamua sasa acha nirejee Kakamega kwetu nyumbani?
Nairobi nilienda for university. Juu from say nimezaliwa Kakamega na nimesoma Kakamega, nimekuwa maisha yangu yote Kakamega.
Time ya kwenda university nili insist, hata hiyo most sikutaka kuona kwa vitu zenye na apply. Nilikuwa nataka kutoka nje.
Unataka kutoka nje.
So nilienda Nairobi nikajoin tu 2016. Yeah. So Nairobi nilienda juu ya shule. Nikakaa huko, niligraduate. So after nimegraduate kwa streets kidogo nikaona kasalary kenye napata huko, acha tu nirudi home nifanye mambo yangu.
Salo, hebu estimate salo ilikuwa shilingi ngapi? Sema tu kweli, salo ilikuwa shilingi ngapi?
Karibu 35 hivi.
35K.
Lakini sasa unajua matumizi Nairobi, bro.
Ukasema heri nibebe virago nirudi nyumbani.
Sasa unaona kama sahii kuna jam, lazima ukuwe na fare, ukuwe na pesa ya boat, vitu kaa hizo. Sasa Nairobi ni noma.
Ngoja, boti pako ilikuwa, was it necessary kuweka hivyo, weke boti ndani?
Bana, town yetu haiwezi flood. I'm an urban designer by profession. So nikiona town ina flood nasikia vibaya sana. Juu mi niko hapa, juu nilitoka Nairobi mnilipi pesa fiti, other than mnipe tu do poa to plan Nairobi.
To plan Nairobi.
Lakini acha tuifanye Kakamega sasa.
Sasa Kakamega, so umerejea pale. Maisha ya Kakamega ilikuwaje? Sasa unajua Yesu umezaliwa Kakamega, lakini sasa wakati umeanza kujigundua, so nimekuja Kakamega, biashara gani ulikuwa unataka kuifanya kama wewe tayari uko na usanii ndani yako unaangalia?
One thing na Nairobi nilitumia ku benchmark vitu mob sana. So venye nilikuja huku, my first business idea ilikuwa kuweka place ya kurefill maji, hii drinking water. Juu nakumbuka hiyo time nikitembea tao kulikuwa na moja hapa Quickmart na sidhani kulikuwa na jua ingine. Sasa hii ndo nimeona ziko kadhaa. So hiyo ndio ilikuwa my first idea.
That was 20?
Nilirudi 2024. Yeah. 2024 September ndo nilirudi Kakamega. Yeah.
So umesema ukaanza sema mbona refilling ya maji. So saizi huko idu?
Sikuidu. Sikuidu.
Msanii, mbona maji na wewe ni msanii tayari, wewe ulishajigundua tayari 2012 uko high school umepiga ngoma mazee.
Kitu moja nilinotice ni ati lazima nikuwe a jack of all trades. Siwezi tulia tu nikisema usanii, unaona? Juu niki concentrate sana kwa usanii, juu usanii ndio ianze kuleta do. Production ni expensive, ndio upate msee ameweka video YouTube, tafadhali watch tu. Mpe tu hiyo view. Ni expensive sana ndio upate msee amerecord, ameunda hadi posters, amefanya hizo vitu zote, ni expensive. So hiyo usanii pia inataka backup.
Sio rahisi.
Nafaa ukuwe na source ya do ndio ukuwe relevant kama msanii.
Kama msanii.
Yeah.
Ukasema kwamba hii ni kazi gumu by the way. So unasema kwamba by the way, so umeona hata Inkman anasema mazee kutengeneza video kuweka pale YouTube inataka energy, inataka kujituma. So enda pale view pia angalau uweze kupata tips mazee.
Kujituma.
Ni kitu gani kipo ulikifanya wakati unaingia Kakamega na umesha benchmark pale Nairobi ukasema kwamba this itanitoa?
Sasa interesting. Unaona ujanja ya mjini haifanyi kazi huku.
Nairobi.
Ujanja ya mjini kidesign haifanyi kazi huku. Nilienda kufungua bizi ya kuni.
Ulifungua bizi ya kuni.
Nilienda kufungua bizi ya kuni. Nikafungua, ikagrow, sasa nikaongeza gas na cereals. Kitu yenye naona na ile idea yangu ya boutique na kutoa manguo Gikomba na huko nitang'ang'ana.
Utauma nje kabisa.
Huko ningeng'ang'ana. Jukuni siwezi complain kama sahii time ya mvua hivi. It's either unanunua kuni ama unanunua gas, unacheki.
Oh, so umezipiga zote mbili at the same time.
It's either unanunua kuni ama gas ama makaa. Juu mvua imenyesha.
Mvua imenyesha. Lakini maisha yako pia I think ina meaning fulani hivi kwa wasee vijana ambao wana nini wanajituma kutokana kama wewe ulipiga university pale ukagraduate mazee, ukaacha mshahara 35K na msee ako hapa Kakamega, ndugu yako akwambia 35K akifanya akipata hivi anaomoka. Unamwambia nini?
Ni pesa, pesa mzuri by the way. Ni pesa mzuri. Hata mi niliacha juu nilikuwa na kitu ya kwenda kudu. Si ati niliacha juu ilikuwa kidogo. Niliacha juu nilikuwa na plan B.
Ulikuwa na plan B.
Lakini ni pesa poa.
Hata ukiwa Nairobi na unapata hiyo do utang'ang'ana, lakini utakuwa uko sawa.
Uko stable kabisa, si ndio?
Utakuwa uko stable.
Turudi kwa usanii kidogo. Wakati umetoa ngoma zako, sasa ni ngoma ngapi umetoa ukaruka kwa poetry, so ukaanza kufanya maso na madiza poetry hapa na pale?
Sasa this year huwa na drop album kila mwaka 23rd of May, my birthday.
Mwaka. Oh.
So kama album na drop hii mwaka, for single albums itakuwa my third single album. Lakini nikiongeza na album nimefanya na Balloon Clan, mazee niko na ngoma karibu so.
Karibu so bana, ona ngoja, lakini birthday ndugu yako, so tuite kama Mike tukuje tufanye shughuli ndugu yangu 23rd bana, cheza kama wewe eh?
Karibu so. Lazima nitawa involve. Lazima nitawa involve.
Tukuje pale tu recording pale kidogo kidogo, upate pale cameraman apige kwake.
Kwanza hapo kwa cameraman hapo, hapo nitawahitaji sana.
Wakati sasa unatoa albamu yako ya kwako ya kwanza ilikuwa yako kibisa, umesema hii yako 23 kituo itakuwa ya tatu, si ndio? So yako kivyako ulitoa lini? Ilikuwa mwaka upi? Mwaka
Immediately after Corona ilikuwa inaitwa Rain.
ilikuwa inaitwa Reina.
Rain. Rain, Reign.
So hiyo ndio ilikuwa immediately after album.
My first album immediately after Corona. Yeah.
Kwenye industry ya mziki, mapokezi ilikuwaje kwa hiyo albamu ya kwako, mashabiki wako pengine?
Ilikuwa poa. For our first album ilikuwa poa.
Ngoma ngapi hivi?
Rain iko na ngoma 9.
9.
Yeah.
So wewe ni msee mwenye umepiga hizi vitu unaelewa huo jinsi unapanga kila mwaka.
Juu one thing nilinotice, sina ile ability ya kudrop ngoma kila mwezi. Lakini kitu naweza do, naweza kuwa na drop album kila mwaka.
Kila mwaka.
Alafu sasa I struggle kwa hiyo album ni drop vida kaa mbili tatu, mbili tatu.
Mbili tatu, mbili tatu.
Hivyo.
Angalau hizi isonge.
So ukiangalia profile huwezi sema huyu jamaa alirudi ocha ako irrelevant.
Hapo kwa profile ya kwako nini yako unakulaje hapo?
Kwa
Kwa nini profile yako hapo kwa YouTube najua kuna inakuingizia kitu ama bado?
YouTube ni ngori.
YouTube ni ngori.
YouTube ni ngori. The only thing inaniingizia ka kitu hadi naweza ambia msanii yoyote mwenye ako home mama anywhere, uza mziki yako audio. Sahii kuna distribution platforms kama mi natumia DistroKid. So ukienda at the end of the year, unapata mziki yako imekuwa Spotify, imekuwa Boomplay, imekuwa Apple Music, watu wamekuwa wakisikiza. Kuna do fulani inakuja kwa account, then una refill, una renew subscription na hivyo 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 hivyo.
Hivyo hivyo. So unaweza kwa platforms.
But YouTube, unajua YouTube wanaanza kulipa ukifika 1000 subscribers.
Yeah, true.
Na 1000 subscribers bana si kidogo. Mimi sijui watu wanatoa gapi, mnisaidie bana. Niko 6, sasa niko 6 ngapi?
600
6 6 650 something hivi.
walai.
Bana mnisaidie nifike 1000. Nikifika 1000 nitakwambia kama YouTube inalipa.
Inkman anasema kwamba nataka tu afikishe tu tao.
1000.
Lakini unajua kuna ile watch hours pia, unaona hujui 4000 4004.
4000, 4000 views tena kwa kila. Hiyo 4000 views, 4000 views hiyo sina shida.
Hiyo ushapitisha. Lakini tu kuna mtu tao.
Shida ni naweza piga hizo views, lakini mtu 1000. Nipeni tu watu wengine 400 hivi.
Peke yake. Na so, kwa katika ile ngoma yako, katika ama zile albamu za kwako umezipanga ukaziweka ukapewa kwamba albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. So kwa hii album ni album gani fit imepiga vizuri sana? Moja tu kali yenye unaona kwamba hii album hii ndio ilipiga.
The best performing album ni Mfalme.
Mfalme.
Album ya pili.
Hii ni mfalme wa Mungu ama wa nani ndugu yangu?
Ukiangalia hizi album venye zinakam, ya kwanza inaitwa Rain. Rain inamaanisha Reign. Nimekuja ku reign, nimekuja ku rule. The second one inaitwa Mfalme. Na kuconfirmia yani sasa,
Mimi ndio bingwa.
Reign bado ni yangu.
Then my third album inaitwa Chips and Bacon Pieces.
Chips and bacon Pieces.
Pieces.
Sasa chips. Ngoja, kuna wasanii pia nyewe wa Kakamega mnakuwa. Sasa ngoja. Sasa chips zinakujaje? Sasa hii ngoma yako, hii album yako Chips.
Hii Chips and Bacon Pieces ni interesting sana. My first out kwenda na mzee wangu kwa life, alinibuyia chipo na bacon pieces hapa Stallion. Kuna hoteli ilikuwa hapa mama watoto. So being that ilikuwa album naifanya after nimetoka Nairobi, naifanyia nyumbani. After nimekuja niko na connection na mzee yetu, tunaonana daily. Unaona, nyumba yangu iko hapo, yangu yake iko pale. Asubuhi lazima tuonane, lazima tuongee. Sasa hiyo ndio kitu ilifanya nikaita hiyo album Chips and Bacon Pieces.
Oh, na okay, sawa. Chips. Chips and bacon. So basically Kakamega County kwa ujumla, kwa watu wa Kakamega, unaona wasanii wa Kakamega wanajaribu, pengine ngoma zao zinasikika kule majuu kweli ama ni hapa tu around mazee? Najua wewe umetembea kidogo hapa na pale.
So one thing nilikuwa na tamani sana wasanii wa Kakamega wajue ni ati tuko na audience, population yetu huku ni mob, tusiende kuuza mziki yetu Nairobi, wacha wasee wa Nairobi tutafute, unaona, tu pull up tu na mziki yetu juu sikudanganyi, it's so hard kutoka Kakamega uende ublow Nairobi, ni ngumu sana, lakini I can assure you kama itao kuna mjamaa anaitwa Buba, unajua unamjua huyu jamaa Buba ni artist mbigi sana hii town, unaona,
Yetu tu ya hapa tu. Unasema Ai bana baze Buba Mbuyanga Mbuya, umenikumbusha Buba. Jana nimepiga kibao chake ndugu yangu
Buba ni artist mbigi sana hii town.
sana. Na kijana hapa Malemba hapa
Na unacheki Buba watu wangapi Nairobi wazakuwa wanajua msee ka Buba?
wengi huko huko ni ngumu, ni hapa lakini alafu kuna ngoma alikuwa ametoa ile wakati wa Christmas, ile ngoma ya Christmas yake I think ili hit tena sana.
Hapa.
Na moja nimekutana naye, umenikumbusha Buba, inabidi nimtafute Buba. Itabidi niende kule kule Malemba, aende nimtafute Buba. Yeah, ni msee tushaikutana na yeye na data harakati Buba bana mazee. Lakini mbona wasanii wa Kakamega mna blow fast kidogo, mna yeye alipiga alafu mkamja mkamsahau kabisa mazee.
Sasa Kakamega hatuna nini, hatuna platforms za wanamziki kujiexpress. Kama kuna hii yenye ilikuja Walenisi, big up to ours. Hadi last year walileta Khaligraph, walileta Toxic Lyrical, Walenisi is among hizo platforms.
Yeah, true.
Juu mimi nakumbuka nikiwa Nairobi tulikuwa tuna perform hadi spoken word na ilikuwa so common, kila Tuesday tunakutana place fulani pale skate park, unaona, mna perform, mnajuana, mna network. Kila Thursday ilikuwa kwenda pale penye KBC iko inaitwaga nini, National Theatre.
Yeah. Theater, yeah, National Theatre, true.
Tulikuwa tunaendaga National Theatre on Thursdays. Kila yani unakuja tu, mic iko hapo, unaanza kuperform, jamaa akiona anapenda vibe yako, unasikia msana anakupigia gitaa nyuma, hivyo hivyo.
Naipiga.
Hata hivyo ndo Heart the Band ili happen na ikakuwa.
Ili happen nika grow.
But sasa Kakamega hatuna hiyo nini.
So alafu tunakosa hao watu ambao wanaweza kutusupport hapa Kakamega.
Yeah, and for Tao msee kama Cleo bana alikuwa msee wa drama bana, inafaa angalie vitu kama hizo. Hii social hall yetu hatutumii. Naonaga tu watu wa gym hapo, si kwa uongo, naonaga tu watu wa gym hapo na wasanii.
Bana So, true. Ama hata watu
Sasa sisi ndo wenye social hall.
sasa hapo wameitisha mkutano ya campaign pale ndani.
Hizo ndo vitu zinaendelea tu huko.
Ehe. Katika umeingia sasa kwa poetry, so umeanza kupiga ushairi. Before tupige story ya ushairi, kuna ile tunajua ile shairi ambayo unalipenda. So unaweza drop hata mtazamaji pia asikize kwa kidogo tu, kwa kidogo tu, alafu tupige hiyo story ya ushairi, kuingia katika sanaa ya ushairi sasa. Kama unaweza kupiga kidogo tu ka intro ka shairi ambalo unalipenda ama hata kizungu maana pia mimi
Mi naandikaga shairi kulingana na theme. Sasa yenye niko nayo in mind sahii, wewe ndo mtu wa kwanza nataka nikushow.
Nothing. Cameraman capture Jesus anasema kwamba video kwanza mazee. Leta najua ita nice ndio? Ehe.
Line ya Airtel ni 50, Safaricom ni 50, kureplace na kuregister line ni free. Karibia customer. Line ya Airtel ni 50, Safaricom ni 50, kureplace na kuregister line ni free. Karibia customer. Mi hata sitaki mnisifu, juu mimi ndio Sifuna. Baba alishanibariki, hao wengine ni vitina.
Moto kama pasi, ukipenda unaweza niita Maika. Ndani ya Amaica Radio na kumechemka, ka hujajua wewe ndio hujachanuka ise. We chana nywele zako, achana na zangu, ama nikuzime nyongi ya jana ibaki wankujie. One man aje na Balloon Clan niko tupo, rangi si chungwa ni papo, kasi pale ni hapo. Mi nilishakula kiapo kachapo alo.
Ai! Unasema hii ndio kwa kwanza. Amaika. Mimi nimesikia tu Amaika nikasikia karibia karibia customer. Nini na kuinspire sana kupiga hizi manini? Alafu naona pale umepiga pale sisi ndio Sifuna. Mwambie una support Sifuna sana ndugu yangu. Wewe ni mzee wa Sifuna.
Mi ni Sifuna.
Eh?
Mi ni Sifuna. Rada chafu.
Rada chafu. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana.
Ai. Bana, mi ni Sifuna.
So nini huwa ina kuinspire unaangalia because Amaica, inspiring voices transforming lives. Sisi ni inspiring voices transforming lives.
Transforming life. Yeah.
What inspired you? Which maybe tuseme kwamba situation unakuwa inakuangalia unasema kwamba I'm inspired nifanye kitu fulani.
Mi naweza sema daily life, daily occurrences, political scene, vitu naona kwa njia. Unajua mi ni mfanyi biashara.
True.
Nakaga hivi kwa duka the whole day nikiangalia Kakamega Mumias Highway. So unaweza imagine naonaga vitu ngapi.
Mob sana.
Kama there's a time nimekaa hivi kwa njia alafu nikaona mzee fulani anapita na ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe kama 8. Nikahesabu hizo ng'ombe nikaambia beshte yangu, unajua huyu jamaa anatembea na karibu half million.
Half million, yeah, true. So vitu kama hivyo.
So vitu kama hizo.
Katika sasa tuangie sasa katika changamoto, alafu tuki wind up namna hiyo. Katika changamoto zako ni nyingi sana, lakini kuna ile moja ilikuguza mpaka ukasema kwamba da, hii naye imeniguza. Ni changamoto ipi ambayo umeipitia katika maisha ya mziki na pia vile vile ya entire ya life kwa ujumla mazi?
Kimziki naweza sema nilikuwa nimefika mahali kwa hii mziki nikiwa Nairobi. Mi hadi ukisikiza ngoma zangu ziko na tag ya Klama. Klama ni producer mbigi na nimefanya naye hadi album yangu ya kwanza mzima. Klama ndio msee anafanyia hadi kina nani mangoma sahi, kina X-Ray.
X-ray, yeah.
Ndio msee mimi nimekuwa kwa studio na kina huyu jamaa alikuja madawa zikamharibikia, huyu msee wa Boondocks alikuwa anaitwa nani?
Nani,
Maddox.
Maddox ama Maddox.
Mimi nimekuwa kwa studio na hawa wasee, nimeshare nao platform. Lakini sijui mtu aliiba nyota yangu ni. Hiyo ndo yani kila day naamkaga hivi najiuliza nini ili happen.
Ehe.
Nini ili happen?
So hii kitu ya kumanga sana.
Yeah, hiyo ndio the biggest thing kwa muziki naangaliaga na najiambia what went wrong. Lakini sija give up.
Jamaa, huja give up. Na katika life umekutana na msee pengine una kitu ipi unaona kwamba kilishai kudisappoint sana akaangalia?
Sasa kwa life kama kuna kitu iliwahi ni disappoint, mi nilipataga Y form 4. Form 4 yangu ya kwanza kufanya.
Yeah, so ulipata why?
Interesting, si nilikwambia nilikuwa Kakamega High, lakini sikumalizia form 4 Kakamega High.
Yeah. Ai.
Nili happen kutransfer nikaenda Chavakali. Then tu ile mwaka mimi nafanya form 4 ndio Chavakali karibu yote tunapewa Y. Hiyo kitu ili disappoint mbaya.
So ukapata why hapo kwa ingia kwa university ulipitia mlango wa nyuma?
Hapana, nilirudia form 4.
Eh. Ure.
Nilifanya form 4 2014 na 2015.
Eh?
Nilirudia form 4.
Eh.
Sasa mimi niko na result slip mbili.
So why muli cheat ndugu yangu?
Ah, zi, mimi nilisoma bro.
Ulisoma.
Mimi nilisoma. Juzi nilirudia hiyo mtihani na nikapita tu bado.
Ukapita. Ukapita na flying what?
Yeah, hizo.
So kitu kipi ambacho unaweza elezea wale watazamaji, na pia ule kuna ule jamaa ambaye ni rapper, jamaa ambaye ni mtu ampiga poetry, angalau pia aweze kujua kwamba hii ukipiga hii step na hii unaweza songa hatua kidogo tu.
Usijiweke kwa kakuni. Unaona?
Usianze ku rap na ufeel we ni Lil Wayne, ufeel we ni 50 Cent. Kuwa humble, treat kila kitu venye imekam, unaona, especially ka bado huja blow up, huwezi jua nini ni nini. Wasanii wakuwe humble na wasanii watafute vitu zingine za kudo.
Yaani wasanii isiwe tu kwamba ni ile nini peke yake.
Wasanii watafute vitu zingine za kudo. Mimi among my biggest motivation kwa marapa hii Kenya ni Octo.
Okto.
Octo is among my biggest motivation. Huyu jamaa anapiga shughuli, muangalia Instagram yake na nasema ni sawa.
Itafikia hapa.
Siku moja
Umesema kwamba mambo na girl child, ndugu yangu. Hujapatia hata big shout out kwa mdemu wako mazee.
Hiyo story ingeleta noma.
Ulikuwa unasahau mtu wako, ndugu yangu.
Big shout out to her. Place yako najua hata hajaamka.
Saa 5
Anaweza kuwa hajaamka.
ama mlipiga hiyo shughuli sana.
Mzee anafanya kazi. Mzee anafanya kazi, yeye ataamka. Tunaona mimi najenga nchi, yeye ataamka kupaka rangi.
So mwambie, mtaje jina asikie raha. Utaje.
Anaitwa Michelle. Wherever she is.
Ni mke wa kwako ama ni kama stay?
Hiyo swali ni ngumu, lakini tunaelekea kwa hii side ingine hii ya Attorney General hii ya kupewa
Oh. Ai. Mzee, big shout out kwa wale wote ambao umewataja.
mambo itakuwa sawa.
Kufuatilia pia kwenye mtandao wapi na wapi na wapi.
YouTube, Inkman BC, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter. John mwambie story ya Twitter jo. Twitter alinifukuza.
Tukwambia bwana wewe una nini sana ka nini?
Nilikuwa na chokora chokora serikali like Kenyans on Twitter. Mi nilikuwa wasee wakadeal na mimi.
Wakati ile wakakutoa. Pole pole kwa ile, umesikia?
Waliniambia niseme niandike apology sasa ya nini?
Ni mtu mwenye hajawahi kuona.
Ya nini sasa? Apology inaenda sijui Brooklyn, sijui wapi huko. Oakland. Natumaje apology Oakland? Kwani
Wazee, thanks sana kwa kufika Amaica.
Shukran mazee.
Nyumbani kwa wasanii pia vile vile. Angalau wasanii chipukizi tunawaleta hapa tupige nao story, na pia vile vile ndio mbele umesikia nikisema wale wasanii ambao walianza na wakatulia, waite wakuje.
Nimekushow Frishkan.
Fresh cut.
Frishkan Kingpin. Artist mfiti sana. Ako tu hapa center pia.
So tunasema kwamba, so basically tuseme kwamba next tunamleta yeye.
Next tunaleta Frishkan kwa the bench.
Tumkalisha tu atupige story.
Pia tuambie story yake.
Lakini hope hakupata wai.
Frish hakupata wai.
Mtazamaji, imekuwa mazungumzo moja kwa moja. Nimekuwa mazungumzo tu ya wasanii, ya wasanii, lakini sasa si wasanii kwa sababu ni msanii, ni msanii na sanaa, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya Amaica Media, ndiyo Amaicatv, kuhakikisha kwamba tuna highlight sana wale wasanii chipukizi na pia vile ambao wamekuwa katika industry lakini wamerudi chini, mziki umepotea. Kunani msikilizaji na mtazamaji, wale wa kusikiliza kwenye Play Store, nenda download Amaica Radio, wale wa kusikiliza, na wale wa kutazama nenda pale kwenye mtandao wetu wa Facebook Amaica Media, Amaica Radio, na pia vile vile kwenye ukurasa wa YouTube Amaica Radio, Amaicatv. Hii video itakuwa uploaded kwenye Amaicatv. Hivyo basi fika pale, hakikisha kwamba unatusupport pia vile vile jinsi tunasupport wasanii, nawe pia ukinisupport nitaenda mbali na sitarudi. Mpaka wakati mwingine. Na wewe amekuwa Papa Chiteri, the best of the best. Anaposema kwamba the best of the best ama namna gani? Safi sana.
Safi.
Ipo siku.
Ipo siku.